Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na hii video ya Diamond Platnumz bwana alipofika nyumbani kutokea Songea. Juma Lokole akaja akasema kwamba alikuwa South Africa, moja kwa moja akadondokea Songea. Ukimuona kama akachoka kwa uchovu, ogopa sana, huo ni mtego. Hajachoka. Benki inasoma chapu, anakinukisha Kigoma. Anasema Mungu akupe maisha marefu Simba. Huyu akaja akasema kwamba Juma wewe ndo mapafu yake, yani unavyosema hajachoka, kwamba Juma wewe ndo mapafu yake unavyosema hajachoka, kwa sababu kwamba acheni tu Diamond afanikiwe, huyu kaka anajua kupambana na tunamuona kabisa na tunamuona kabisa kizuri zaidi anatuwakilisha Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa sababu kwamba sahihi kabisa jamaa anapambana sana, kwa sababu kwamba katuwakilisha hadi kwa Pididi. Huyu akaja akasema kwamba komaa wewe wivwa. Akaja akasema kwamba anaonekana ana roho nzuri sana Diamond, kwa sababu kwamba sana tuna mtu poa sana, mashallah, Mungu ampe umri na afya tele. Kwa sababu kwamba sana, yani Diamond ni mpambanaji, ana roho nzuri, tajiri, hana makuu. Si unaona na ufemazi wake na utajiri wake wote alionao, ila yupo anapiga kazi, anapiga zake kiepe kwenye foili. Safi kabisa. Huyu jamaa ni kitu cha kujivunia. Hakuna mwanamuziki duniani anafanya show hachoki, na anakwambia kwamba anaperform mpaka nyie mashabiki mtakimbia, mtamuacha stejini. This is what he did in Ruangwa. Kwa sababu kwamba vaa wewe sasa hilo likenyela mumo uonekane mwehu. Kwa sababu kwamba ndio njaa ama hadi kutembea imekuwa kazi. Kwa sababu kwamba ukiwa na hela unakula huku unatembea na hakuna mtu anakuuliza wala anakushangaa. Kwa sababu kwamba tafuta hela umwambie mwanao mambo na sio ujambo. Kwa sababu kwamba sema kutoka South Africa kwenda Songea sio mbali. Akaja akasema pia kwamba ndio kwa sababu kwamba nipo Songea kama kachoka nimfanyie masaji. Akaja akasema kwamba ndio kachoka, nipo kwa ajili ya wachovu wote. Akasema kwamba Diamond, kuna muda kaka Nasibu natamani unione uinue maisha yangu hata kwa robo ya mafanikio yako. Yatima mie. Akaja akasema pia kwamba anasemaje, namwambia bwana wako unavyojizalilisha mitandaoni. Akaja sasa kwamba jamaa anapambana kweli kama maskini vile. Kwamba jamaa upambanaji wake utazania kwamba hajawahi kupata kitu. Yaani anapambana kweli kweli kama maskini vile. Kwa sasa kwamba ni neema kubwa sana kufanikiwa mama yako akiwa pamoja na wewe, au utokaa kupungukiwa kamwe. Mama baraka iko karibu na wewe. Kwamba ni neema na mafanikio, ni neema na ni baraka kufanikiwa huku mama yako angali yu hai. Au akaja akasema kwamba hakuna kama mama, best friend, best feeling, pale mama anapokuuliza mwanae mara ya pili kuhakikisha kwamba yupo sawa. Kwa sababu kwamba yani hapo zikisoma pesa anatua Miami. Kwa sababu kwamba ile usanii kazi aisee, hizo nguo kavaa yeye uzito nasikia mimi. Yakasa kwamba we Juma, wewe unajuaje kama hajachoka Juma? Au akaja akasema pia kwamba nimependa sana Allah kuhifadhi na shari za waja watakao kuhusudu na uhasadi wao. Kwa sababu kwamba mbona ile chupa alivyorushwa Juma umeikata kwenye video. Kwa sababu kwamba kuna ka life style anaishi sasa hivi nimekapenda sana. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba how much is very enough money? Swali la kimtego sana hili. Too much is not enough. Sasa kwamba mama yuko Alipaslan katulia. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kashiba sana hadi kabanwa. Huyu akaja akasema kwamba bilionea. Huyu anasema kwamba raha sana mkiwa na upendo.
Kwa sababu kwamba eti mambo, kwa sababu kwamba jamani, natafuta wa kunifunza Kiswahili nalipa kwa mwezi. Huyu akaja akasema kwamba mimi niwe na pesa kisha nitafune mishikaki migumu hivyo siwezi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, mbona anatembea kama mtoto mjinga. Huyu akaja akasema kwamba mama amesema mambo, kwa sababu kwamba kumbe na wewe unakula chipsi. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona anatembea upande upande, kwa sababu kwamba imagine mtu anamchukia Mondi. Kwa sababu kwamba naamini kuna siku na mimi nitakuja kufurahi na kijana wangu inshallah. Kwa sababu kwamba tembea yake siku hizi sielewi kabisa. Kwa sababu kwamba kumbe na anakulaga chips za 2000 na mishikaki ya buku, afadhali jamani. Nimependa alivyoita mama Dangote then alivyo muhagi mama yake aise. Sisi tuliolelewa na masingo mother tunakuaga na upendo nao sana hawa mamadha. Kwa sababu kwamba dogo mwenzio katoka South Africa, then kaunga Songea, karudi Dar es Salaam, tafuta hela mdogo wangu, akamtagi hapa anajiita Giant Camp. Kwa sababu kwamba kama unampenda Simba gonga like hapa. Kwa sababu kwamba kodi za big nimezielewa. Ila mama Dangote kama haamini vile kama Diamond ni mtoto wake jamani. Kwa sababu kwamba anasema hii video imetrend kuliko maandamano. Kwa sababu kwamba mama Dangote anaangalia zake Alpasalon safi kabisa. Au akaja akasema kwamba alafu mbona video mikata katikati hatuoni kuficha kopo la maji. Kwa sababu kwamba Ijumaa tunaenda Mbeya sasa. Tukiwasha Juma, okay. Kwa sababu kwamba alafu kuna mimi nalala masaa 24. Nikimwona Monde na mkumbuka PDD.